Mungu kwa kutujalia kukutanika mahala hapa leo, ikiwa ni katika mwendelezo wa kazi ambazo tunazianza toka asubuhi, ikiwa ni katika mwendelezo wa kila tarehe 27 ya mwezi Januari kuadhimisha kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais akiwa anafanya kazi mbalimbali zenye nia ya kusaidia jamii ya Watanzania kuelekea kwenye maendeleo. Na leo wakati wa maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imeona iendelee na kuendesha kampeni ya kuhifadhi mazingira, lakini pia kuwataka wananchi kushiriki kupanda miti. Swala la kuhifadhi mazingira ni swala la uzalendo wa nchi yetu. Wananchi wote wanafahamu, lakini haina budi kuwakumbusha kwamba mazingira bora ndiyo ambayo yatajenga maisha bora. Kama jamii imehifadhi vizuri mazingira, tunategemea mvua iwe ya kutosha. Tunategemea pia hata afya za wananchi kuimarika kwa sababu ya kuimarika kwa mazingira ambayo wananchi hao wanaishi. Kwa hivyo leo katika maadhimisho ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa rais wetu Dr. Samia, serikali inaendelea na kampeni ya kuwataka wananchi wote kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza viongozi wa wilaya ya Nyamagana kwa kuja hapa shule ya Kakebe na maeneo mengine kwa ajili ya kupanda miti. Leo mmepanda miti 1000, lakini mmepanda miti ya matunda, lakini pia miti ya kivuli. Ni jambo zuri. Tuna hakika miaka michache ijayo wanafunzi na walimu wa hapa Kakebe wataweza kupata matunda yanayotokana na kazi nzuri ambayo leo imefanywa. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kutumia fursa ya mvua ambazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali kuweza kupanda miti sio tu kwenye mashamba yao bali hata mbele ya nyumba zao. Mwenye uwezo wa kupanda mti mmoja apande, mwenye nafasi ya miti miwili apande. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetekeleza maagizo ya serikali, lakini pia hata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo yanasema sadaka yenye kuendelea ni pamoja na kupanda miti ya kivuli na miti ya matunda. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, tunawashukuru sana Mheshimiwa diwani na wananzengo wote kwa kuijenga shule hii mzuri kabisa ambayo leo imeshafikia wanafunzi 305. Shule hii imeanza mwaka 2025, lakini leo mwaka wa pili wa shule hii tayari wanafunzi 305 wako katika shule hii na wanapata elimu. Sasa ninafahamu kwamba shule yote inapokuwa mpya ni lazima inakuwa na changamoto, na mkuu wa shule ametoa taarifa hapa ambayo inaonyesha changamoto kadha wa kadha inayoikabili shule hii. Nataka niwahakikishieni kwamba maendeleo kwanza ni hatua. Kwa hiyo changamoto ambazo zimeelezwa hapa, serikali itaendelea kuzishughulikia hatua kwa hatua. Tumeelezwa changamoto ya kutokuwa na umeme, lakini nikiangalia mbele yangu ninaona nguzo za umeme, ninaona na nyumba za jirani zimewekewa umeme. Sasa halmashauri, mkurugenzi, nina hakika hapa alipo tatizo dogo tu, haliwezi kuwa kubwa kwa sababu nguzo za umeme zinaonekana, lakini umeme haujaingia kwenye madarasa. Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu, kwa nini shule hapa haina umeme? Tunatakiwa shilingi ngapi ili umeme uingie hapa?
Na maji 1,900,000 pamoja na maji.
1,900,000 ili umeme uingie. Sasa tuanze harambee kutoka kule. Kwa hiyo sasa sisi tulioko hapa leo katika kuadhimisha siku hii, Tuanze harambee hapa hapa tupate milioni 1 ili tuweze kuacha athari ya birthday kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wazazi walioko hapa, watumishi mlioko hapa, tuanze harambee ili tuanze kupunguza changamoto. Tusipunguze changamoto kwa maneno, tupunguze changamoto kwa vitendo. Haya, tuendelee. Katibu wa CCM
Mimi nitachangia kwa sababu ni hapa hapa 50,000.
50,000. Tuendelee, anayefuata, na fedha zianze kuletwa hapa. Fedha zianze kuletwa. Yule mwalimu yuko wapi? Pesa yangu natuma kwenye simu sasa hivi, aje hapa. Haya, tuendelee. Diwani 50,000.
Tutachangia 100,000.
Anayefuata meneja wa TANESCO
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitachangia 100,000.
100,000. Anayefuata. Kwa hiyo swala la umeme na maji hapa niliambiwa ni kero kubwa, na umeme na maji natakiwa 1,900,000. Hadi sasa tumeshapata zaidi ya shilingi 1,280,000. Kwa hiyo mkurugenzi, ninakuelekeza kiasi cha fedha kilichobakia ukikabidhi mapema kesho, ili umeme na maji ndani ya siku 2 vipatikane hapa Kakebe. Meneja wa TANESCO yuko hapa ananisikia. Control namba ya umeme itolewe leo, ilipiwe leo, na kesho shughuli ya umeme ifanyike. Tuhakikishe kesho umeme unawaka hapa. Wale wenzetu wa mamlaka ya maji, control number itolewe. Mkurugenzi, maliza hicho kiasi kidogo cha fedha. Hii ni shule iko katikati ya jiji, ni lazima ipewe heshima yake. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, na haya ndiyo matunda ya birthday ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.